Wanapata maambukizo ya virusi vya ukimwi, lakini zaidi wanawake wajane, tafiti zinatuonyesha kwamba wao ndio ambao wanapata maambukizo zaidi ukilinganisha na wanawake wengine. Kwa mfano, ukiangalia tafiti ambayo tunakuwa tunaifanya kila baada ya miaka miwili ya kuangalia maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa mama wajawazito, unakuta kwamba asilimia kubwa ya mama wajawazito ambao wana HIV ni wajane ukilinganisha na wanawake ambao wamo ndani ya ndoa au waliokuwa hawajaolewa. Hivi karibuni vile vile tumezindua utafiti wa Tanzania nzima uliofanyika wa kuangalia viashiria vya ukimwi kwa watu wanaoishi Tanzania. Maambukizo na asilimia 4.4, lakini vile vile wengi wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni wanawake, na ni wanawake ambao wajane wanaongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizo. Lakini kwa Zanzibar tulipata nafasi ya kufanya utafiti kwa makundi maalum: wanawake wanaofanya biashara kuuza miili yao, wanaume wanaofanya ngono na wanaume wenzao, na vijana ambao wanatumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga sindano. Sasa ukichukua kundi la wanawake ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao, of course wao walionekana kwamba ndio wana kiwango kikubwa cha maambukizo ya virusi vya ukimwi, asilimia 21.1. Lakini vile vile wakati tunawa interview tunawauliza sababu kubwa inayowapelekea wakaingia katika masuala mazima ya biashara ya kuuza miili yao, sababu kubwa ni kwa sababu mtu amefiwa na mumewe, ameachika, yuko peke yake. Unakuta kundi hili katika survey zote hizi unakuta ni kundi ambalo linaongoza kwa kupata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Na bahati mbaya hatujafanya utafiti wa ziada kufahamu zaidi kwa nini, kuna kitu gani kinachowapelekea wajane wakawa na maambukizo zaidi ukilinganisha na demographics nyingine, isipokuwa assumptions tunajua kwamba mtu anapokuwa mwanamke aliyeachika au aliyekuwa pengine mume amefariki, anaishi peke yake, na kawaida nchi zetu za Afrika mtu akimwacha mwanamke anamwacha na watoto, hawahudumii, hawapi huduma. Kwa hiyo mama yule anakuwa yuko peke yake, anatakiwa yeye awasimamie watoto. Kwa hiyo anakuwa mara nyingi anakuwa yupo katika riski kubwa ya kujiingiza katika shughuli zile nyingine ambazo zitamwezesha yeye kupata kipato ili aweze kukidhi mahitaji ya familia na watu ambao wanamtegemea. Kwa hiyo tumeona hilo ni miongoni pengine mwa sababu ambazo zinapelekea kina mama kwa wanapata maambukizo ya virusi vya ukimwi. Lakini kuna huduma inaitwa huduma ya kuzuia maambukizo kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, Prevention of Mother to Child Transmission. Ni huduma ambayo mama mjamzito anapokwenda katika kituo cha afya anatakiwa kupima HIV. Tulichokiona kwa miaka mingi ni kwamba ikitokezea mama yule amekuwa positive, akirejea nyumbani akasema kwamba mimi nimegundulika na maambukizo ya virusi vya ukimwi, hapo ndo talaka tena zinaanza. Anaonekana mwanamke yule kama ndo amepeleka maambukizo katika familia, wakati kumbe sisi kina baba mara nyingi tunatumia wanawake wake zetu kama ndo tester. Akienda yeye ushapima uko salama na mimi niko salama, lakini mimi sienda kupima. Kwa hiyo tunachojaribu kukifanya ni kwamba mama mjamzito anapokwenda clinic tunamshawishi na kina baba na wao waende vile vile wakapime, kwa sababu unaweza ukakuta pengine mwanamme ndo ana tatizo lakini mwanamke yuko salama. Kwa hiyo kwa kushajiisha wote wawili wakaenda clinic kupima afya zao, inapunguza hata na yule uwezekano wa talaka zile na kuwa na idadi kubwa ya talaka ambazo hazihitajiki.